Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mhashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu, yeye alipewa wajibu. Mimi sikupewa, nilikaribishwa tu. Waliniambia kwamba tuna kilele cha adhimisho la miaka 30 ya Radio Maria Tanzania, karibu. Kwa nimekaribia. Kwa sababu umeniambia niseme neno, tunamshukuru Mungu leo, na tunapotoa shukrani kawaida tumeshatambua makuu yake katika safari tuliyoifanya. Na kama tumetambua hayo makuu yake katika safari tuliyoifanya, kwa hiyo tunaangalia tumetoka wapi, tulipo sasa na tunakoelekea. Tumesha tathmini tukaona makuu aliyotutendea na mafanikio makubwa. Na ndio maana tunapoadhimisha leo ni kama tunaanza sasa tena kwenda mbele. Na kwa maneno mengine, unapotathmini kitu lazima uangalie pande mbili, nimefeli wapi na nimefaulu wapi. Pale nilipofeli, napoenda mbele nirekebishe ili nifanye vizuri zaidi. Na kama nimejitahidi sana, basi nidumishe, nisije nikajisahau nikabweteka nikafikiri ndio mwisho. Nifanye vizuri. Nitafanyaje vizuri? Naangalia walionitangulia wamefanya nini, walijitahidi kwa mtindo gani, nisije nikaharibu misingi iliyoanzishwa. Hilo ni jambo muhimu sana. Mafanikio yote haya ni ushirikiano wa wale watumishi wa Radio Maria na marafiki. Naposema marafiki, si tu kwamba ni marafiki, waumini, waamini wa Kristo ambao wananufaika na Radio Maria. Kwa wanaangalia watumishi hawa wanavyokwenda, na ushirikiano huo unaonekana, na ndio maana tunasonga mbele, tunafanya vizuri kwa kudumisha ushirikiano mkubwa kati ya hawa waamini pamoja na watumishi wa Radio Maria. Na katika utumishi huo, hasa wale watumishi wa Radio Maria na utume wanaofanya mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, utume huo uanze ndani mwao. Yaani pale pale, nyewe wafanyakazi mko wengi tu wa Radio Maria hapa, muangalie nyewe wenyewe jinsi mnavyokwenda kabla mjaenda nje. Maana tunasema misionari ni kushirikisha yale tunayoyaishi. Na kwa sababu hiyo tutafanya vizuri zaidi. Ushirikiano huo utadumu zaidi. Na Mungu atatukuzwa zaidi katika chombo hiki cha mama. Na tutadumu na sisi katika safari hiyo. Na mwisho wa wakati tutapata baraka nyingi na vile vile na neema nyingi tunazohitaji katika maisha yetu. Na hivi nawatakia kila laheri katika mnayoyafanya na katika utume wenu na kwenye ushirikiano wetu, ili tukidumishe chombo hiki cha mama. Kama tulivyosikia kwamba si chombo cha biashara, ni chombo cha uinjilishaji. Maanake ni sauti ya Kristo nyumbani mwako. Kwa sababu hiyo si sauti ya kuomba kuuza, ila ni sauti ya Kristo nyumbani mwako. Na sauti hiyo tunaipeleka kwa midomo yetu, lakini vile vile kwa matendo yetu na kwa maisha yetu. Tuendelee kumuomba Mungu atuimarishe tuweze kuwa tunamshuhudia vizuri katika maisha yetu, hasa tunapouangalia ulimwengu wetu ulivyo. Na kwa sababu hiyo chombo hiki kiendelee kuhuisha dhamiri zetu, tutambue wajibu wetu na tumshuhudie Kristo kutoka moyoni mwetu, si tu kwa maneno, ila kutoka moyoni mwetu, Na tujivunie chombo hiki na Ukristo wetu na Ukatoliki wetu. Tumsifu Yesu Kristo.